Na mtazamaji, unaendelea kutazama KBC Channel 1, kipindi hewani kikiwa ni Kudzacha, na kama tulivyokuahidi, sasa tunaelekea kwenye mduara wa maliwaza, ambapo hii leo mtazamaji tunazungumzia ikiwa jirani yako na hauko, ikiwa jirani yako na hauko, nione jamaa deli anakuja kwa mkeo, nafaa kukuambia kama jirani mwema. Nikiona kuwa kuna mambo ambayo yanaendelea kwako, mimi kama jirani napaswa kukuambia wakati labda wewe hauko. Na katika swala hili kwa labda ni mume na mke, alafu labda mume amekwenda safari na nimeona kwako kuna watu labda wanakuja, mimi kama jirani napaswa kukuambia wakati ambapo utarudi, ama nikupigie simu nikwambie hapa kwako niliona kuwa kuna mambo yanaendelea. Lakini kabla tuingie kwenye mduara wa maliwaza, wacha Abdalla Mambo na Bi Maliwaza waweze kutoa mkuu. Bi Maliwaza.
Nashukuru siku ni njema, Ijumaa. Kibaridi kimepungua, mvua imepungua, twashukuru pia. Nasalimia pia mashabiki wanatupenda sana. Salamu chungu nzima. Mwamkondo kutoka kwa chifu wa Kayole anasema kudzacha moto sana. Anasema mduara ni poa poa poa, unasaidia pia machifu kufanya kazi kwa wepesi.
Hoye. Asante.
Yale tunatoa wanayafanyia kazi yakawa bora. Kwa hivyo tunashukuru na wazidi kutupongeza.
Asante sana, asante Chifu wa Kayole. Abdalla Mambo.
Na
Leo Mwamkondo alisema hajui kama wewe ni Mkongo, Nigeria.
amekosea, mimi ni mhubiri.
Kanisa?
Kanisa itajulikana baadaye. Mkishatoa fungu la 10 tuwaambie.
Utatuita tukusaidie kuokota sadaka.
Na hapo ni mimi. Kwa hela ni mimi jamani.
Abdalla penda pesa huyu mzee.
Hapo hutaki usaidizi?
Hapo sitaki usaidizi.
Kapu alibeba wenyewe.
Utakuta mwenyewe na mkeo.
Mimi. Hata mke wangu asisongee kwa hela. Ni mimi.
Ah.
Namba ni moja.
Wewe ndio mhubiri, wewe ndio treasurer.
Hapo sasa. Pesa yokoki, pesa isilimu.
Ujambo lakini.
Mwamkondo.
Aisee, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mambo ngari ngari.
Aha.
Za kwenu jamani.
Mimi ni mzima.
Nimewapweza nikasema kwamba da leo itafika lini?
Aha.
Ndio maana yake.
Sasa mtazamaji, tunakwenda moja kwa moja kwenye mada na nitaanza tu kama kawaida na Bi Maliwaza. Wewe kama jirani, unamwona jirani yako amekwenda safari na kuna mambo yanaendelea kwake. Wewe kama jirani mwema, unapaswa kumpigia simu, mwambie hapa kwako nimekuwa nikiona watu wanaingia wakitoka, masuala ambayo yanaendelea hapa labda hayakufurahishi. Ujirani mwema, nyumba kumi.
Lazima useme nyumba kumi.
Nancy, wanasema sio kuhusu yatazame kwa mbali. Kwa sababu katika vitabu vya dini vinasema ukisema kuwa umemshika mke wako kafanya kitendo cha ndoa na mwingine, lazima uwe na mashahidi. Lazima uwe na mashahidi kudhibitisha, kwa sababu saa nyingine utapapia tu uondoke useme huyu anayekuja kwa jirani wakati kwa wakati labda anafanya naye kitendo kisichokuwa halali kwa sababu si mke wake, kumbe umepoteza. Hii inatokana, tunaiangalia kwa pande mbili, inatokana na mume. Kuna waume ukiwa na anakuambia kusikanyage mtu yoyote kwenye nyumba. Kwa hivyo wakati mwingi kuna waume wengine pia kwa upande mwingine wanakuambia hata ndugu zako wasitembee
Ndugu zako?
kwenye nyumba yako, yanatokea. Kwa hivyo inabidi wakati mwingine kama mume ametoka, unapata ndugu wanakuja wale hawaruhusiwi kuja wakati mume akiwa, ama pia marafiki. Waume wanakataa na kuambia hapa kwangu sitaki marafiki. Marafiki ni wakati ule ulipokuwa hujaoleka ndio ulikuwa na marafiki, lakini kwa sasa uko na marafiki, weka distant na siwataki hapa nyumbani kwangu. Unapata marafiki kama wale, kama mume amekwenda safari ama amekwenda leave mahali ama ametumwa nje kikazi, unawapata wanakuja. Kwa hivyo huwa ni vigumu sana mara nyingi ndoa nyingi, kwa sababu wewe ukitamka tu tayari ule mume hana la kubidi, na unajua maneno ya kuambiwa ni matamu sana na yana ibilisi na yanakuwa yana uchechevu mwingi ule huwezi kuepuka.
Kwa hivyo wakati kama ule unaposema neno kama lile, oh, nimemwona mke wa nani na fulani, mke wa nani atembelewa, na labda hujaelewa, hujachunguza kwa kina kujua ni watu wake, labda mume alikatazana wanakuja wakati saa zile yuko, ama ni rafiki, ama ni rafiki. Kwa hivyo unaweza tamka neno kama lile, alafu likaleta zogo, likaleta kutoa talaka, likaleta ukabomoa nyumba ya watu bila uhusiano wa maana. Kwa hivyo mimi singependa wewe ukiona nyumbani, mwache mwenyewe achunguze. Unaweza labda mwambie achunguze, lakini usio uyatoe kwa upana mkubwa kumwambia ati fulani yuaja. Ndio, ndoa ni kitu muhimu sana, na ndoa huvunjika kwa nukta, na ndoa huvunjika kwa dakika, na kuirudisha uikusanye kusanye iwe ndoa ile ilivyokuwa, kutakuwa hakuna uaminifu. Kwa hivyo mimi ningesimama kusema ukiona ya mwenzako yaangalie, hata kama ukiwa jirani, manake hujui kule ndani vile wanavyoishi.
Nakuja kwako Rashid. Ni vizuri mtu akiona mtu amekuja kwako aweze kupiga labda kupiga simu ama siku ile ambayo utarejea kwambia nilikuwa nimeona watu wageni hapa ambao si wa kawaida.
Nancy, no, mada ni nzuri na ni pevu na ni mada ambayo inafaa itupe somo pia. Ili swala Nancy liko mara mbili. Unajua kuna ile kiubinadamu na kuna kidini. Okay, kidini mimi ni Muislamu na kuna aya katika kitabu chetu kitakatifu cha Qur'an kinasema tusichunguzane. Yes, Nancy, mimi sifai kukuchunguza, ni makosa. Okay, lakini vile vile pia kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba jirani ana haki kwa ukarimu wake. Ushaona? Sasa Nancy, hebu tulilete katika muktadha wa kileo. Nancy, mimi naishi na wewe, tuko karibu kabisa, na ni kama unajua saa ingine mnaweza kuwa majirani mkawa kama ndugu, yani close, yani mko very close. Sasa Nancy, hebu niambie, leo hii mimi wewe ni jirani yangu, hauko maskini, labda unkwenda sherehe zako, unkwenda shughuli zako kikazi, mume wako yule pale, nyumba zetu zinaangaliana. Najua ndugu zako Nancy, ndugu zake huyu mumeo, kwa sababu ni majirani. Lakini mimi naona mumeo afanya vitendo ambavyo si vya kawaida. Mimi kiujirani kuna hekima fulani nafaa niitumie, nisikwambie moja kwa moja, lakini nafaa nikwambie kihekima fulani, kwa sababu Nancy, leo huu kuna mawili, huyu atakuwa yatembea na wanawake, we hauko, alafu mimi nyamaze, kesho hajakutia ugonjwa na mimi naona, ushaona kuna mawili, huyu leo yafanya vile, kuna mengine lazima yatatokea.
Aha. Ukweli.
Huwezi jua wale wanawake ambao watia pale kwenye nyumba kama ni watu wazuri. Akijanyongwa huyu, mimi ninatulia tu. So mimi kwa muktadha huo, mimi naona kihekma, jirani yangu lazima nitakwambia kama serikali yapinduliwa. Potel ya karibu. Okay, mapenzi ya wawili. Lakini mimi naona hapa.
Tatizo.
Hapana. Nancy, mimi potel ya karibu. Nitatafuta njia nikwambie mazee, kuna kitu kinaendelea hapa. Na hata kama nini naweza ingia hata mbano kuna zile kamera huwa zawekwa kama utaona nikichupa cha roloni mimi. Mimi nitajifanya naingia tu nasalimia nikiweke mahali tu hata asijue nini. Ukija bwana nakwambia Nancy, ushahidi ndio uno hapa. Ehe.
Rashid ana kazi mingi, ataweka mpaka amejitolea. Abdalla, sijui kama mikrofoni yako sasa iko sawa.
Ehe, mimi
Hata wewe utatafuta kamera.
Huyu si kamera, tafuta watu wa gazeti wa media.
Vyombo vya habari
Unajua Rashid atakuwa amefanya kazi nzuri sana.
Ya kutafuta rekodi.
Atakuwa manake, unajua uandishi wa habari inakimbia ndani ya damu yake.
kabisa.
Atakuwa ametuwakilisha vizuri.
Usikuwe jirani ya wanahabari.
Unaona ile kitu iko, wawili wakishapatana wakaoana, jamani, hata we ndugu yako, wacha jirani, wewe umeenda mbali, wacha jirani, ndugu, toka nitoke. Nakwambia kwamba ni ngumu. Wale ambao wanajifunika blanketi wawili, nakwambia kwamba hauwezi ukafanya lolote.
Lakini unajua Rashid amesema atakuwa anakusaidia wewe.
Usije ukanyongwa ama ukapata maradhi.
Kuna kitu inaitwa mke. Mke ni kiumbe hatari sana. Walai tena. Anaweza akakugeuzia hadi ushangae, naye nitakuchukia yani ile mbaya sana. Mwanzo mke huwa anachunguza sana kwamba nani huyu ambaye yuko karibu na mimi kabla afanye lolote lile. Lazima ajue kwamba adui yangu ni nani, na hii kitu inaweza kumfikia mume wangu kivipi. Na yeye mara nyingi ukiona mke analia, ujue kwamba hajakosewa, anaficha uovu. Naam, nakwambia ukweli, alia kwamba kwa machungu nini na nini, ni uovu anaficha, amejua kwamba ashapatikana, sasa nitafanyeje? Anaweza lia hadi agaregare hata azirae ya kwamba hawa wananiwekea mimi, naona mnapigwa vita, sipendi nini. Nakwambia kwamba huwa inatokea mara nyingi ya kwamba unapata mtu na rafiki yake toka nitoke. Sasa huyu jamaa kabla aoe, mke alikuja akapata kwamba wako wawili, kama ni marafiki utadhani kwamba ni mandugu. Kisha baadaye mke atawasoma sana kwamba urafiki wenyu ikoje, yani imefikia wapi, mlitoka wapi, mmesaidiana kivipi ndio mkafika hapo. Wakati anataka kufanya jambo kama hili, na wewe mara kwa nyingi unakuja, unaweza kuja kwa nyumba kama mmeo hayupo, mme hayupo, wewe unakuja kwamba nimekuja kumsabai ndugu yangu, na kwambia kwamba atakuzima. Mwanzo yeye ndiye atakuweka kwa mtego na upatikane kwamba sema kwamba ukidhubutu kutoboa basi mimi nitasema kwamba angalia nini. Na mwanamke hakuna chochote kile anafanya bila evidence. Lazima aweke shahidi ya kwamba hii iko, ikitokea nitaonyeshana. Sisi wajua wanaume, sisi ya kwamba ile kitu inatupeleka mbio ni tamaa, penzi la uendazimu, tuko mbele tu, ile tamaa inatukimbiza. Lakini mwanamke huwa hapendi. Mwanamke huwa na lengo kubwa sana, yeye hapendi. Yeye kazi yake ni kulenga kitu na kilenga lazima apate. Sasa wewe bumbumbu utaona kwamba huyu ni mke na anavutia, ni mwanamke mrembo mzuri, wewe una tamaa yako, utaenda pale haujui kwamba unaingia mali gani. Sasa kama jirani, wewe nakwambia kwamba jirani, manake jirani kabla hujaambia jirani yako kwamba mimi nimeona mkeo anadanga hapa naleta wanaume, inabidi kwamba ina maana kwamba wewe huwa unaenda kwa hiyo nyumba, wewe mnasalimiana, wewe mnajuana kwa undani, sio ile jirani ya kwamba hata saa zingine amjuani ile hai hai hapa Nairobi. Jirani ambaye anakupasha habari kama hiyo ni mtu ambaye amekujua nje na ndani. Naye mwanamke kabla aanze kufanya jambo kama hilo, yeye amekusoma akajua kwamba huyu atakuja kuniseti siku moja, na kabla niseti, wacha nimseti ama nimtoe mbali kabisa na hapa. Anaweza tamua ahame muende mbali, manake anajua tabia yake iko kwa damu yake, na anajua ni nini anataka kufanya na nini anataka. Kwa hiyo isikusumbue kwa lolote lile, wewe mwenyewe utabaki hapo kama umekauka. Ya watu wawili achana nayo, angalia kwa umbali, tumia darubini tu. Akikuuliza mke wangu ukaje? Ah, malaika yule bana. Mzuri.
Subutu.
Naam, nikuja kwako Bi Maliwaza. Abdalla Mambo amesema kuwa wanawake hata ukiwachunguza hautawapata wakifanya lolote.
Ni kweli.
Ni ukweli?
Ni kweli amesema Abdalla. Na pia akavutia kwa upande ule ndiko anasemea ya kwamba mwanamke hata apigwe picha kama vile Rashidi anasema anayo kamera hiyo imeonekana kweli kweli kweli, awe hapo na mume wake, na kwanza atakugeuzia wewe mwenye kumpiga kamera, aseme mume wangu huyo huyo mwenye kukwambia amekwambia kwa sababu nilimkataa.
Kamera.
Ndio, na ikawa Abdalla anakuambia wanajigaragaza mpaka wanalia mpaka wanazimia, wanapeleka hospitali. Nakwambia ndio, nafikiri Mwenyezi Mungu akaona ni unafiki hii, tutaletana hapa jirani na jirani mpaka wakosane. Manake hata yeye akienda mbele kwa kesi atajiuliza, atasema naomba kujitetea. Akiambiwa jitetee, atauliza yeye kitambo ajue mimi naleta mwanaume huku kwangu, yeye alikuwa akifanya nini? Alikuwa akifanya nini? Labda amtaka mume wangu pale, atakosea hata adabu, atasema amtaka mume wangu, labda ana dadake ataka aje awe bibi, muulizeni mume wangu kama ashaniona. Nansi pale inakuwa vigumu. Ndio vitabu vimesema ukimshika kuwe na mashahidi.
Si mimi shahidi.
Wewe utoshi, wewe mmoja, wewe ndio umekuja kushtaki.
Kushtaki.
Wafaa wawe wanne, si ndio kisheria?
Kisheria na kupendea kunisaidia, lazima wawe mashahidi wanne ndio inakubalika hata ile talaka utoe ya kwamba ulimfumania mke wako, na tena isizidi sana.
Wanne ni wengi.
Utapata kiasi cha mume ule unampelekea hayo maneno, amependa kupindukia. Wewe mwenye unatoka ndio unaambia ya wawili yaangalie kwa mbali, ni moto wa kuotea mbali, kwa sababu unaweza kanga ukatumbukia wewe mwenye kuwa msamaria mwema, uende kupeleka kimbelembele useme oh, mimi huyu nishamuona, ya kutobokee nyongo, kwa sababu utajutia baadaye. Manake hujui kiasi cha huu mume anavyompenda mke wake, haujui kiasi cha huu mke kwa nini amefanya hivyo, haujui, hujui chambo cha yeye ifikie mpaka alete mwanaume ndani ya nyumba ya mume wake. Kwa hivyo kufanya kile yeye mwenyewe ajua kwa nini anafanya. Labda mume wake amtimizii, labda mume wake ana shughuli kadha wa kadha, hana time ya penzi la ndoa kwake. Kwa hivyo naye ni binadamu, ana hisia, atatoka. Sasa wakienda kwa kesi pale mpaka wasikizwe na wazee wenye kusikiza na wazee wenye kujua ndoa ni nini, makosa atamrudia nani? Mume. Na wewe kwa nini unamwacha mke wako bila kumtimizia kitendo chake cha ndoa? Aseme mimi natoka kwa sababu namuhitaji, anitimizii, kwa hivyo mimi nimetoka. Kwa hivyo jambo la mke na mume unatakana uliangalilie mbali sana, maanake laweza kutumbukia nyongo likuletee wewe shida mpaka ufanye siri za watu za ndani ya nyumba zitoke nje. Labda hao walipendana, mume wake ana kasoro zake za kiafya, kimwili, ye mwenyewe labda ajue mke wangu anakwenda nje kwa sababu gani, labda hawezi ile kazi. Kweli kuna wale ni ndoa, ni ndoa.
Hiyo ni ndoa, hiyo bado ni ndoa.
Nancy, unaweza oleka mahali unapata kila kitu, kila kitu unachokipata, kwa sababu huyu hataki wengine wamuone kwamba hana mke wala nini, anakuja lakini kitendo cha ndoa hakiwezi. Unaona, kitendo cha ndoa hakiwezi. Sasa wanasikizana na mke wake, anamwambia basi usifanye dhahiri, lakini unajua mengi yanatokea katika ndoa hii. Kusema wewe utatoka umpelekee mume wa mtu maneno, unataka kwanza uangalie walitoana wapi, walipendana vipi, kulikuwa vipi. Saa nyingine hata labda mume hawezi, mke kila leo anakerwa, kunahitajika mtoto ndani ya nyumba, na yeye anaona kila tukifanya kitendo cha ndoa sipati. Na si wengi rahisi. Unajua, ndio mimi husema katika ndoa yatakana kila wakati mnakuwa katika mduara, mtapatiana nafasi kubwa, na pia wewe ukiwa kama mume mpatie mke wako nafasi ya kukuuliza maswali na kumjibu, na wewe mume kuwa na maswali ya kuweza kumuuliza mke wako mkajibiana. Kwa vile yeye hataki kuharibu ndoa yake, familia ya mkera, kunahitajika mtoto, wanataka mtoto. Mama bwana ashasema huku sijaona mjukuu, vipi? Bwana naye asema sasa tutafanyaje? Wakikutana mke wake mtoto afanyaje? Basi utapata mwanamke ataleta, atatoka nje, atafanya ndiye apate mtoto, na akipata mtoto tunajua kujitetea.
Ah.
Onyancha unasema ah, wako ukileta mweupe kuliko familia unasema oh, anafanana na nyanya yangu, wakule wakule wa mbali, ili anataka ile ndoa yake ifanyeje, isiharibike na isitoke nje.
Na nyanyake.
Hawa tu ukiolewa, kuwa una imani na mke wako na mke wako awe na imani na wewe, kuthibitisha ukweli wenyu na kutoana wazi nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Na hivyo atamwambia mama yake, kwa sasa nimeona hatupati mtoto, nimeamua nilete huyu atusaidie.
Hata wanawake wenyewe huambia mume wake pale wakati wa nyuma kidogo, mimi tumeenda tukaambua siwezi pata mtoto, kwa hivyo muoe hata dadangu o hata mdogo wangu o rafiki yangu, ndio kusudi nyumba ile ipatikane nani mtoto. Ama atakwambia wewe fanya vile utafanya, wewe upate mtoto. Unaona?
Hivyo mume amwambie mke.
Hata mke wanaambiana. Ndio nakwambia usiangalie ya ndoa ndani, yaotee mbali. Kuna mambo mengi sana katika ndoa yanafichika. Kuna mambo mengi sana katika ndoa mume anaelewa na mke anaelewa na wenyewe wanaelewana. Sasa wewe sabasi kitunguu ukiona kwa sababu ni jirani mwema unakwenda kuleta.
Chaunabe, mama niita chaunabe mimi.
Mtu wa makamera.
Mama mimi sabasi kitunguu mimi.
Sisemi wewe wako na wengine pia. Tukija Mwamkondo, sikusema kwa vibaya, msame
Usijali.
wengine wanakuja kwa sababu wana wivu, anaona Abdalla kapata mke mzuri, anatii, anatengeza boma, anafanya nini, atatafuta chini juu, huyu mke wako usiku mimi umuona akitokatoka, hebu mchunguze, kwa sababu anataka ile ndoa yenu iharibike.
Kweli.
Isambaratike.
Si ati mke ametoka nje au mume pia ametoka nje. Wengine unapata wanakwenda na marafiki zao kama Abdalla vile chachamko mwenyewe roho safi, ende awambie ndugu zangu twendeni pahali tukanywe kahawa nini. Unapata rafiki yake anatoka hapo hapo anakimbia kwa mke wake, anakwenda anamwambia Abdalla amechafua meza pale tu, ameshikwa na askari wa skati, hakuangaliliki, hakufanyiki nini, kwa sababu anaona huyu Abdalla anaishi vizuri na mke wake, anaishi vizuri na watoto wake. Kuna wengine pia anakuja ndani ya nyumba anakwambia hawa watoto hawafanani na wewe bwana, mbona unaendelea kutaka kubomoa ile ndoa? Hawafanani na wewe. Na yeye mume hasemi, antulia, maisha yao yaendelea. Sasa kuna fitna nyingi sana katika ndoa. Kwa hivyo ndoa si kitu cha mchezo, na ndoa ni
Kwa hivyo watu wasiingilie, hawajui mambo yanaendelea katika boma.
wengi. Unajua kuna njia kama wataka kumsaidia mtu katika ile ndoa, si kumwambia, utamuuliza kaka, vipi wewe, mambo namna gani? Wewe shemeji yangu wewe umshughulikii. Wakati ingine mtoe out. Kama ni mtu mwenye akili timamu ataelewa. Mtoe mke wako nje, mpe mke wako nafasi atembelee watu wengine, mwache mke wako achangamke na majirani. Sasa pale wewe ukiwa mwanaume mwenye akili nzuri utaapika, utajua, badala ya kuja kukwambia moja kwa moja kwamba huku kwako kuna kujaga wanaume, aya, huku kwako kuna lala hata wanaume, wewe ukiwa huko.
Watu.
Kuna wengine wana hasira, wewe umemwambia hata imili ile hasira ama imili ule uchungu amesikia kwenye moyo wake, atatoka kule ametoka aja, wewe nasikia hapa sijui nini, tayari panga ameua. Wewe mwenye kwenda kuambiana, unarudi unajutia, unasema hata ningejua heri ningenyamaza. Kwa hivyo penzi si kitu cha mchezo, ni mwanzo wa maisha. Kwa hivyo unayangalia.
Okay, Nancy, mama amezungumza vizuri sana. Nakubaliana na yeye pia 100%. Amezungumza vizuri sana na hivyo ndo mambo inastahiki kuwa. Lakini kweli kwamba ndoa ni siri kubwa sana. Na nimependa akisema kwamba ndoa zina changamoto nyingi sana ambazo zimejificha. Sisi watu wa huku hatujui. Wale wenyewe pale ndani Chambile cha Abdalla wanaojitia ndani ya duvet ndo wajua zaidi.
Ukweli.
Lakini swala ni hili moja. Hili ni swala muhimu sana tu. Mimi mwaniambia nilinyamazia. Tujiulize, inapokuja hatari pale, nani wa kumlaumu?
Majirani kama walikuwa wanaona.
Kwa sababu Nancy, si ukweli kwamba wewe umetoka kwenu huko, ndugu zako umewacha huko, umekuja huku Nairobi, waishi na mumeo na majirani. Kitambo mamako kule aliko, babako, wajomba zako, ndugu zako wajue kumfanyika nini. Ni mimi ambaye niko next door na wewe.
Ni ukweli.
Na alhamdulillah nyumba nyingi za Nairobi huku si kwamba hati naenda mita 800. Sentimita tu uko hapo ndani. Ukisikia wanyongwa na yani mimi nikae Nancy, jirani nitakuwa jirani roho yangu ya vipi? Wewe wauliwa hapa na mimi nina uwezo wa kukusaidia ni kusikusaidie. Alafu hilo moja, leo hii unakuta kwamba kizazi chetu kimeharibika, watoto wameharibika. Nancy, utakubaliana na mimi kwamba watoto wengi leo hii hawajui dadi nani, hawajui anko nani. Na mimi jirani najua dadi nani na anko nani.
Ukweli.
Ndo mama akasema kuna njia za kusema. Mimi ndo pale mara kwanza nikasema kuna hekima ambayo naweza itumia. Hata nisikwambie moja kwa moja, Nancy, by the way naona kuna ABCD. Naweza fanya hivi, kumbe Nancy yule ambaye anaingia pale ndani kumbe ni dada yangu Swa sasa dada yangu yafanya tabia mbaya, mimi nyamaze? Okay, mimi nitamkanya kama kaka, lakini pia lazima nitafute mwambie jirani bana, hebu fanya ABC.
Ukweli.
Ndio, usimwambie moja kwa moja kwa sababu lengo si kuvunja ndoa. Kama alivyosema mama, wawili ambao wamekuja pamoja, wewe hujui wanachukua muda gani, wanatumia rasilimali gani, nguvu gani, wanakuja pamoja.
Ukweli.
Wewe from nowhere sekunde mbili tu watenganishe. Hilo si lengo. Lakini pia Nancy, lengo ni kukuza maadili katika jamii. Leo wafanya vile, kizazi chenu mtakachozaa kitawaiga hivyo hivyo, takuwa sasa msururu huo.
Ukweli. Na mtazamaji, bila shaka unaendelea kutazama Mduara Maliwaza, leo tukizungumzia swala ikiwa utamwona mkeo anaingiza mwanamke nyumbani, wewe kama jirani unapaswa kumfahamisha mume wa huyo jirani wako. Na usikwende mbali, tunakwenda mapumzikoni, tutarejea papa hapa tukiendelea kujadili kwenye Mduara wa Maliwaza.
Qualifying for the 2026 FIFA World Cup.
Mwezi huu Jungu limealika ukoko. Tumekuandalia michuano ya kufuzu katika kombe la dunia mwaka 2026 barani Afrika.
Kenya taking full advantage.
Kenya itamenyana na Burundi tarehe 7 Juni saa 10 alasiri,
And that's the opener for Kenya.
kabla ya kuiandaa Cote d'Ivoire tarehe 11 Juni saa 10 alasiri. Tizama mechi hizi moja kwa moja katika KBC Channel 1 kutoka uga wa Bingu mjini Lilongwe, Malawi. Kadhalika utachambuliwa na kupata habari za mechi nyingine wakati wa kinyang'anyiro hiki. KBC Channel 1, your true sports partner.
Kikohozi cha muda wowote, kutokwa na jasho kwa wingi usiku, uchungu kwenye kifua, afya kudhoofika, tafuta matibabu, labda ni TB. TB ni ugonjwa wa kweli, ukipimwa matibabu yapo utapona. Daktari kushauri, tumia dawa kwa nidhamu, elimu tupashane, tupige vita TB. Pimwa TB, TB waishi poa.
I'm in deep trouble.
Pesa ngapi?
Milioni 5 ama 2.
He? Watu kopeshana pesa kaa hiyo?
Pete, I can help, but I can't promise. Unajua, you have to give for you to get.
Nipate ni nyumba kama collateral ya kupata loan.
Unataka kunijoin katika hii business ya ukulima?
Mimi nataka kuenjoy lifestyle kama yako.
Nimepoteza customer wengi.
Kweli pesa inaweza fanya watu wafanye mambo.
Oh, Peter, acha ufala bana. Sasa una make sure tu wakuone ukiingia na ukitoka, alafu unafunga nje.
Serikali iko na mkono refu, itakupata tu.
Mtazamaji, unaendelea kutazama KBC Channel 1, kipindi hewani kikiwa ni Kudzacha na sehemu ya Mduara wa Maliwaza. Kama kawaida, tunajadili masuala yanayoathiri jamii kwa njia moja au nyingine, na hii leo tunazungumzia swala la nikiona mkeo anaingia na mwanaume ama anaingiza wanaume kwako, nafaa kukuambia kama jirani? Na si jirani tu, Nairobi pia kuna caretakers. Caretaker anapaswa kukuambia niliona mwanaume ambaye anaingia hapo wakati ambapo umekwenda kazi, si wewe. Na tuangalie tu kwenye mtandao wa Facebook ambao umeweza kutuma ujumbe. Kuna Isaac Masibo ambaye anasema mimi lazima niseme. Huyu na Rashid wako ni moja.
Na Rashid.
Kesho hii atatoka kwake aingie kwangu. Ka ziko anichukulie mke. Ka hayuko amchukulie mke.
Kwa hivyo yeye anaona akisaidia mahali pengine atakuwa pia amejikinga yeye. Na kuna Pilford Barjigei Chelimo, una jina ngumu Chelimo. Wewe kama jirani safisha kwako kwanza, alafu anza sasa kusafisha kwa jirani. Na kuna Nicole Legena ambaye anasema ndio kama haistahili lazima kwa jirani ni mtu wa kwanza kuhojiwa ikiwa mambo yamekwenda mpange. Anasema kwa mambo yakiharibika, wewe kama jirani ndio utakuwa wa kwanza kuulizwa. Natumai kuwa Rashid alikuwa amezungumzia swali la kusema kuwa wale ambao wako karibu hapo ndio wanapaswa kuchunga kwa sababu ndugu zako, wazazi wako wako mbali na wewe umekuja kuolewa hapa mjini. Rashid.
Kuna mmoja anaitwa Jairus Mukhwana anasema kama si ndugu yangu wala familia hilo alinihusu. Mwingine hapa anasemaje? Prince Isa anasema ndio maana hata usiponiambia wewe mwingine ataniambia, kwa hiyo mapema ndio best. Haya, kuna mwingine hapa anaitwa Alfred Langat anasema kama jirani nitahakikisha kila mmoja ametoa kitu kidogo ili nimwambie ama nimfiche na sio tafadhali.
Wako biashara.
Ila hapa anaitwa David na Kitara anasema nawatizama kutoka Mombasa Likoni kona ya polisi. Anasema mimi ni lazima nitasema kama wewe Momkondo.
Na kuna Mbatha Metin ambaye anasema nitazidi kuona tu, ila kusema si vyema kwa sababu yanayotokea baadaye yanaweza kuwa mabaya. Na kuna Sir Gabriel ambaye anasema siwezi, maana kesho inaweza kuwa zamu yangu kuletewa ingiziwa Gabriel. Na kuna Gerald Rukori ambaye anasema la hasha, magaidi huwa wana biashara zao. Na kuna Kelvin Muzuni anasema shughulikia ya kwako, ya kwangu wachana nayo. Na kuna Arsenal anasema na kama ni mandugu tufanyeje? Ndugu utamjua tu kama ndugu ya jirani yako utamjua.
Ndugu utamjuaje?
Kama wewe ni jirani yake ushajua huyu ndugu yake amekuja hapa si mara moja si mara mbili.
Sura twafanana.
Sura twafanana.
Na hao ndugu pia wageuza, usisahau.
Kweli kunao.
Hao ndugu.
Kunao.
Ana
Kama ni ndugu ya mme lakini sio kama ndugu ya mke. Kwa sababu mke si ndio ambaye anasemekana kuwa analeta mwanaume. Kwa hivyo watakaokuja pale labda wakuwe ndugu za mme wa mme.
wote tuchukue. Pia wao ndoa ni kitu nakwambia.
Pia wanaweza kuwa ndio wanaweza kuwa wanakuja na shughuli zingine.
Ndoa ni tricky sana. Na
Inawezekana.
Mama ametoa vocabulary tricky.
ukazalishwa pia.
Tricky.
Ni kweli mpaka ukazaa na nduguyo.
Nduguyo.
Ndugu ya mume wako.
Ndio unasikia siku hizi watu walikuwa wakisema ukienda live ukiwa na chumba kimoja mweke ndugu yako hoteli, usimwache na mke wako ndani ya nyumba.
Aha.
Shemeji zimataa.
Tamaa zipo.
Aha.
Na hawa wenyewe Abdalla atangaza hawana subra. Hapa semetuambia mapenzi yao ni Abdalla Maliza alituambia mapenzi yao ni ya kudakadaka. Ya kudakadaka.
Dakia endelee.
Kwa hivyo saa ingine unasema wacha
Yaani magolikipa.
Si ndio?
nidake, bahati mbaya akatoka binadamu na afichike, na ni wa ndugu yako.
Na unaanza kuzaa watoto hapa wa shelisheli. Abdalla, mambo.
Naam.
Umesikia kuwa mambo ya ndoa ya watu wachane nayo.
Haswa. Unajua eneo za Uswazi kuna aina ya dawa inaitwa lumbwata. Lumbwata ni dawa Nzuri. Lumbwata ni dawa ya mapenzi. Na wanapewa hiyo dawa ni yetu.
Umesema Rashid anaijua.
Anajua.
Kwa hivyo unaona Nancy, hawa wachana waangalilie kwa mbali.
Mambo ni mengi. Haya.
Hii lumbwata ukishampatia mwanaume sasa anakuwa bumbumbu. Chochote ambacho utakisema anakifuata. Sasa utakuja kupata kwamba katika ndoa nyumba nyingi unapata kwamba kuna wanawake wanapenda sana kwenda kwa waganga, wanapewa hiyo dawa. Sasa chochote kile ambacho amesema mwanaume anakubali, anakuja mwanaume anaambia kwamba huyu ni binamu kutoka kwa shangazi, binamu kutoka kwa mjomba, binamu na nini, binamu yako binamu karibu, mbona binamu. Hata saa zingine mimi nakwambia ukweli, hata inafika mahali unapata kwamba mwanaume na yeye mwenyewe anatoka kitandani anaambia jamani, binamu lala kitandani, binamu si vizuri alale mweke godoro chini ama alale katika chumba, kwa kitanda. Ile lumbwata inakuja inamfanya inamzuzua.
Anakuwa zuzu, anakuwa bumbumbu, hajielewi. Sasa wewe hata ukienda kusema hujui kama limbwata imefanya kazi. Sasa wewe ambaye umepeleka mdomo kama kasuku pale, huyu mwanamke hujui ana lengo gani.
Abdalla.
Wewe mwenyewe anaweza sasa akakugeuza bubu.
Aha.
Maanake wewe sasa hiyo mdomo ulipoona Mungu uongee nayo ukule nayo, sasa umekuwa mshenzi, wacha nikugeuze bubu. Unaweza kuwa wewe siku moja unaamka uongee nini kulikoni? Ah, siwezi ongea. Sasa wewe unaweza kuongea kwa ishara. Kwa sababu hiyo ilichokuleta hicho ni nini? Wewe kwa kimbelembele kwenda kuchungulia zile kwa ya kwako. Unaona? Nyingine kuna wageni wanakuja, unapata mwanamke anasema kwamba hawa huyu ni binamu, anakuja binamu. Kuna kitu ambapo iko kwa inaitwa awayo, iko kwa damu. Mwanamke wa kudanga ni wa kudanga. Useme usiseme, yeye ataendelea hivyo na kudanga. Kwa hiyo ni kitu inakimbia kwa damu. Unaona? Wewe hata ukikaa hapo sema kwamba huyu mke wangu jamani, nini nitamfanyeje? Kwa hiyo wewe ushamzoea, wewe mzoee hivyo hivyo, ni mzigo wa kwako, ndovu na pembe zake.
Uogopi maradhi?
Maisha utaogopa kivipi jamani? Wewe ni ndovu na pembe zako. Zoea mzigo wako. Unaona? Maanake ndugu Rashidi, wakati ambapo ninaoa mimi sikuambia kwamba mimi natongozana na mali fulani. Mwenyewe naanza mwenyewe safari. Nina nini? Wakati nishaweka kwa nyumba.
Unaimaliza mwenyewe.
Ni mzigo wa kwangu huo. Sasa wakati imenilemea nikija kukwambia mwanzo atafu unafaa unichekelee.
Mm.
Kwamba huyu wakianzana na yeye nilikuwepo.
Mhm.
Ukuwepo.
Saa nyingine hata mahari sikuita na kwamba ndo unipeleke tupeke mahari.
Hata harusi ukualikwa.
Hata harusi labda siku mimi sikuita. Unaona? Kwa hiyo tabia ya kwake haujui. Labda mimi ndiye mbaya, haujui. Labda mimi siwezi chochote, haujui. Sasa wewe ukija mwanzo inafaa basi ifanye utafiti na utafitafi. Upate kujua ya kwamba hapa nani ndio ana makosa. Na uweze ukajua ikiwa hujaweka wawili chini. Ukitaka kujua ukweli, weka mke chini, weka mme chini. Sasa hapo bana kuwa jaji, muulize haya, wakati wako wa kuongea itafika, wewe bana anza, imekuwaje? Itakuwa hivi hivi hivi, hey, ilikuwa ni hivyo. Haya wewe nyamaza, imekuwa hapo ndio utajua ukweli. Lakini umeona mtu ameingia, alafu wewe unasema kwamba imekuwa hivi na hivi. Ujue pengine ni biashara. Kuna hata
Si ndio anakuambia kwanza, ndio saa mkuje mfanye kile kikao. Anakuja akwambia, Rashid, niliona ule mtu ambaye anakuja hapa ni Muhindi na mimi najua wewe hauna kaka Wahindi. Kwa hivyo mnakaa chini kwa kikao ndio mnazungumza. Kwa hivyo anakuambia ndio muweze kufanya mazungumzo.
Waswahili wanasema mke wa mtu sumu.
Ni kweli.
Lakini anakusaidia kuja shia pale.
Mke wa mtu sumu. Mimi Rashida kuja niambie ya kwamba Abdalla mkeo adanga. Wadhani ya kwamba mimi nitasubiri kwamba niweke chini na mweke chini wazungumze.
Hakuna, hakuna.
Tuzungumze.
Na ukijazaliwa mtoto ambaye sio wako,
Mimi ni
Ehe.
Ni wake,
nitalea.
Mtoto wa Kihindi.
si pia nyi mwalea.
Nitalea.
tena utalea toka mbenyani juu ya mgoda.
Mwalea. Utalea.
Ajua babake mtoto ni mama. Wewe hujui.
Rashid, nakwambia wanalea,
Lakini Abdalla wewe mwenyewe utaona
Utaona huyu si wako.
Wewe wamesema kwamba Mungu umeleta, alhamdulillah, mimi nashukuru, wacha niendelee.
wanalea.
hapa sina mume hapa.
Umeleta.
Kushapungua hapa.
Sio mume akupungui.
Hapa nabaki peke yangu hapa.
Kuna tatizo.
Abdalla, hujabaki peke yako, ngoja nikwambie Rashid. Munalea, munalea. Na nyinyi si ati hii Nancy ni kwa mwanamke peke yake, ati kusema wanawake ndio wanaleta, hata wanaume wanafanya. Lakini sasa Nancy kuna
Lakini mwanamume mtoto utajua tu si wa hapa kwa sababu ataenda azae na mwanamke kando. Lakini mwanamke anaweza zaa pale na aseme ni wako na si wako.
na ngoja nikwambie, na yeye akienda azae kule kando ni kama ni the same, ni vile tu huyu ameleta ndani ya nyumba na wewe ukatoka ukienda ndani ya nyumba ile kufanya
Shida ya wanawake wataweza kukudanganya kuwa huyo mtoto ni wako na si wako.
Na pia kule anakwenda kuzaa nje, atakwambia ni wake, atakwambia
Lakini akipatikana unajua atakubali tu aseme huyo mtoto ni wangu.
kungekuwa mazishi inasimamishwa Nyancha hazikwi nini na ndoa. Wachana na mambo ya ndoa. Ndoa ni moto wa jiwe, haupoi.
Okay mama, hatukatai, lakini mbona unapooa unashirikisha watu wengine kama ndoa ni yako? Mpaka kuna mashahidi bana, leo Abdalla atakuwa shahidi yangu, huyu atia saini pale
Ni
Bas.
aswa.
kweli, ni kweli,
Mbona umshirikishe wakati mimi naona kuna makosa yamefanyika, na wakati mwingine ni vizuri kushirikisha mtu ambaye yuko karibu na huyu ni jirani yangu, likifanyika
Asante.
ni kweli.
lolote nitamuita. Alafu pia tunaambiwa Wanapokosana wale wawili, kwanza wao wenyewe mke na mume kwanza ndo wafaa wasuluhishe. Wakishindikana, kuna wale watu wao wa karibu, aidha marafiki ama majirani. Ikishindikana, basi uende kwa wazazi, alafu hatua ya mwisho kabisa ndo aidha uende kwa padri ama uende kwa shekhe wakapatiwe talaka.
Umekuja vizuri
Kwa hiyo mimi mama na jukumu langu kama jirani.
kama jirani. Sasa unajua wewe ukija kusema, ngoja nikwambie Rashid, uje tu useme, ujui mimi na Abdalla tuna kiwango gani cha mapenzi, na ujui mimi labda nimekwenda tu na huyu kwa sababu sitosheki na mali fulani, lakini nampenda mume wangu, tena nampenda sana.
Ndio. Ndio.
Ni vile hapa sasa mimi najiibaiba tu, lakini nampenda.
Ndio.
Uje kati ya wao wawili waingilie, utabaki katikati. Unaona hata wewe wanaambia ati unaweka saini. Wangapi wanaweka saini? Mkitoka pale harusi, kwanza ambia huyu rafiki yako simtaki hata kumuona ndani ya hii nyumba.
Ah.
Yes, wanaambiwa ndio haja kwako kutongoza, haja kwako wakati ule hauko, kwa sababu yeye ulimpatia nafasi kubwa ya kuwa shahidi.
Hata wale
Anakuja. Na kuna wengine wanakuja sio shahidi wala mke analeta au mume anafanya kile kitendo, lakini ni wivu, watu wa kuharibu, watu hawajui kila mtu ana kipaji chake. Tumesahau Mungu kile anakupa, kama amekupa mke mzuri ni Mungu amekupa na amekubariki. Wewe kama ulikwenda njia mbaya, vile Abdalla sema hujaomba Mungu ukapata ule ulipata, baadaye unalalamika nini? Na vyote vyatoka kwa Mungu. Beba vile amesema, beba huyu wako ule ule ulipewa, ujaribu kumrekebisha kama atakuwa kwa sababu kila leo ukienda kusema unadhirisha pakubwa sana, si kwa mke. Utafanya familia mke igombane, familia mume igombane, marafiki wagombane, wewe umwache mke wako urudi kujutia baadaye, ama umuue mke wako urudi kujutia baadaye. Kwa hivyo unaambiwa, Waswahili wanasema ukifungua tap ile ya kuoga umeme upotee, utayaoga alivyo.
Yale yale baridi, sio?
Ehe, yote wa mabaridi utayaoga. Kwa hivyo wewe ukiingia kwenye ndoa kabisa kabisa na huo unapenda, usijaribu. Mimi kuna kisa kilitokea na kwenda tu the same na hii mjadala ya kwamba kuna mtu na familia yake na mshikaji wake. Sasa kwa vile yeye ana mazoea kupenda wale ndugu zake, watoto wake, wajukuu nini, ikawa kwa vile watu wanaona huyu mume anaye ama rafiki anaye anamsaidia pale pakubwa, anamwambia Nancy, tulia, hii pesa yako uko nayo, fanya hivi tuendelee. Wanaona kighafla mumeanza kuendelea kwa sababu Nancy katia mguu wake pale. Sasa hawa waone tu gari ama mfano labda ni ndugu ya Nancy ameletwa akadropiwa, ama ametoka tu akakutana naye njiani, anakwenda akamwambia ingia nikurudishe kule unakwenda ama kule unakwenda. He, wao washaamka, he, tulimuona bwanako, ana siku hizi amekosa adabu, anatongoza hata watoto wako, unaona, unafanya watu wenye kupendana penzi leo likatike.
Anabeba watu.
Unafanya lile penzi walikuwa hata wameshirikiana linakuisha. Na unajua wanaume hata wakijitetea juu tunawajua ni wajanja, kwa mwanamke ifutiki. Ataitika tu kwa sababu amependa, ama ataitika tu kwa sababu wale waliokuja kumwambia tulimuona amebeba dadako ama amembeba mtoto wako ama amembeba pia mjukuu wako. Utaanza kuona oh, nitasikia haya nini, wewe utakubali tu ile usikie yoyote atakwambia, lakini hayatatoka moyoni. Kwa hivyo umeleta bridge pale.
Ukweli.
Kama alikuwa huu dadake yuamsaidia, umemkatizia usaidizi.
Ukweli.
Kama ni mtoto wake ulikuwa anampenda na alikuwa anamsaidia, utaona pia wakiwa ndani ya nyumba wanagombana, utaenda ndani ya nyumba nyingine ushangae mtoto anagombana na mamake, utafikiri ni wake wenza. Kwa sababu ya nini? Ya hiyo double cross na maneno yale yashaambiwa nje. Kwa hivyo kila ukikaa chini kuitoa katika bongo lako ya kuwa hakufanya, ilikuwa bahati mbaya, na kina Abdalla ni nani, watashika Biblia, watashika Qur'an, atapiga magoti, Atakupeleka nje, atakupeleka wapi Nancy?
Wapige magoti.
Kwa hivyo mimi nikiwa hata jirani nione kumeharibika, sio sitakwambia, nitasikitika, lakini kuna njia ya kumweleza. Wewe kama wampenda sana, chunguza huu uja saa ngapi? Saa 3, mwambie Rashid, hebu nakuomba uje kesho kwako saa 3. Aje atumbukie aone. Sasa pale akikufuata kwambia uliniambia nije saa 3, umefanya vizuri sana, nimemkuta mke wangu, na nitamwambia nilitaka kuambia, lakini nikasema nitabomoa nyumba yako. Kwa hivyo umemjionea na macho yako. Sasa
Ehe, lakini ushamuelezea kihekma.
Lakini ushamulia.
kihikma kwanza, sio wewe uje tu mwambie hapa tangu ende safari akulaliki akupiti na yeye sasa, na wewe ndio katika uonekano umejua kutengeza nyumba na ukaleta mshenga mzuri wa kueleana.
Eh?
Rudi kaa chini na ule mume, mwambie labda kuna kasoro, kuna mapungufu kati ya nyinyi wawili, kwa hivyo usimwache.
Kabisa.
Lengo si waachane, ni kukemea uovu.
Ehe, wewe una mpaka sikukemea hapa Rashidi, tafadhali, jambo muhimu sana hili ni la ndoa, usilichezee, usilitie dhihaka mwewe, kwa sababu nitaka utengeze mpaka huu rafiki yako akuamini. Mwambie usilete fujo, ndio nikakuita, usilete nini, kaa chini wewe mwenyewe, usinihusishe, usihusishe jirani wala rafiki, kaeni nyinyi wawili, muulize mama watoto, nimekosa wapi ukafanya kitendo kama kile, mkiwa wawili, ayatamke yote yale anayo, na mwambie mimi sitakuacha unaponiambia ukweli, tutaendelea kama kawaida. Niambie ni nini kile unakosa, tatizo ni nini, sikutimizii wapi, sikulishi wapi, sikutoshelezi wapi, mapenzi yangu kwako ni nusu, ndio unanifanyia hivi. Basi pale utarekebisha, hata yeye atakuwa akiona wewe ni jirani mwema. Lakini angalia ni kizazi gani hicho utakuja cha leo umwambie atikuja kwako saa 3 uone mtu ndani ya nyumba.
Kizazi cha leo kwanza wanapiga picha alafu watapost.
Sasa wanapost ehe, na hiyo inasaidia nini?
Wewe uta social media.
Ni ugomvi. Utakaa siku ingine uvumilie, kwa sababu unajua bibi yako ni wakurukaruka ama bwanako ni wakurukaruka. Unapata, unasikia mtu aliuliwa kukubebwa kitu chochote. Hiyo ni mapenzi, hiyo ni sumu ya mapenzi. Angalia kila kitu ati ho hakukuibiwa, lakini tumempata mume wa fulani amekufa. Ukichunguza sana, si ugomvi wala mapenzi, ndoa.
Mapenzi ya ua,
Kwa hivyo yaua na ndoa. Na wewe pia jirani, unapojitumbukiza ndani kisimani, unachangia kujitoa pale, utajitoa mkiwa mmeingia wengi visimani na mtoki.
Unachangia. Tunakuja kwako Abdalla. Umesema kuwa majirani kuweza hata kama wanasema kwa hekima, bado kwa njia moja ama nyingine wanachangia kuvunjika kwa ndoa.
Hakuna hekima wala nini.
Ni kweli, ni kweli.
Kusema ni kusema. Hiyo ushafikisha habari.
bora ujumbe ufike,
Ujue umefika. Hujawahi ona mtu anasema kwamba mimi nimekwambia lakini useme nimekwambia.
lakini ashakwambia.
Sana sana.
Ashakwambia tayari. Nimeona mimi nimetumia hekima niliyopewa na Mungu.
Usinitaje mahali.
Usinitaje mahali. Nifanye tujuane. Lakini ishajulikana, ishafika.
Naam.
Ile kitu naweza nikakwambia, wakati ambapo mwanamke ama mke ameolewa katika nyumba, mke huangalia sana kwamba ni nani ambaye anataka katika hii nyumba na urafiki. Utakuja kupata kwamba kuna baadhi ya marafiki mnakosana, mnaachana. Unajua wewe hujui kwa nini mnaachana. Kuna nguvu fulani Mungu aliweka kwa wanawake, ambapo mke akitumia ile uwezo aliyopewa na Mwenyezi Mungu, chochote ambacho anataka kwa mwanaume atakipata.
Yes.
Awe mkali namna gani, itabidi amerudi kama mjinga, anakuwa mpole kwa nyumba.
Ni kweli.
Hadi unakuja unampata anapika, unashangaa sema kwamba huyu ndio siku hizi anaweza pika, huyu ndio ule mwanaume alikuwa naona wakati alikuwa kijana kwao, hata sufuria hangebeba hivyo aweke kwa jiko. Siku hizi kuchemsha maji, siku hizi anapika, anabeba mtoto.
Na anajua tu kuchemsha maji.
Mama yangu, sio jambo la ajabu, ni kwa vile mwanamke akiwa ambaye ni mpole kwa mme, ambaye anazingatia yale sheria ambazo zinatakikana kwa mwanamume, mwanaume hurudi chini sana na kumpenda zaidi, na mapenzi ya mwanaume sasa huwa inageuka inakuwa mapenzi ya kichaa. Sasa katika hiyo harakati mapenzi ya kichaa ikishaingia, mwanamke huwa ashajua kwamba nishateka nyara hii eneo.
Chochote kile ambacho mwanamke hufanya ni kuteka nyara. Akishateka nyara anakuja kuitawala kwa vyovyote vile. Na ukiona kwamba ukiona mke analeta watu kwa nyumba, ashateka nyara, anajua kwamba hapa upige ngoma, utumie kipasa sauti, ufanye vipi, hamna chochote kile itasikika. Kwa hiyo ni kama kilio cha chura kwa maji, hamna lolote itabadilisha, haiwezi zuia chochote kile, hata ng'ombe kukunywa maji wala nini. Kwa hiyo inatakikana kwamba unaangalia kwanza, mbona analeta wanaume kwa nyumba? Hii jambo la kwanza uweke wewe mwenyewe ujiulize, maanake mwanamke ambaye anadanga udanga mbali. Mwanamke anaweza danga na uzi jua huyu anadanga.
Kazini.
Kazini anaweza kuwa anadanga kule, hujui. Akija ni malaika. Kwanza zile ukiangalia kwa simu yake ameweka nyimbo za kidini, anabeba Biblia, anafunga kitambaa,
Mume wake ndio screenshot, screen saver.
ameweka hapo. Sasa ukimuuliza huyu ni nani, anakuuliza unataka mimi ama unataka mume wangu? Wachana na hizo, niangalie mimi.
Na yuko pale.
Ako pale pale. Sasa kwa hiyo mwanamke ni mjanja. Utakuja kupata kwamba ana akili kama ya nyoka
Wanawake ni wajanja na uwerevu wanao.
ya hali ya juu, ambapo hauwezi kitambo ujue ya kwamba anadanga. Wewe mwenyewe ati umejua mke wangu wadanga. Haya ni ngumu. Na sisi tukijaribu tu kidogo hivi unapatikana.
Umeishi miaka 50.
Kwa sababu gani sisi tunapatikana? Tunapatikana kwa sababu sisi ni wanaume, tunataka kujionyesha udume wetu. Mimi ni bingwa.
Ubabe.
Amekuwa akinisumbua Nancy kwa muda mrefu, namfuata ananipiga chenga. Nimempata mimi mwanaume bwana. Sasa vitu za ushenzi tu unajipigia kifua. Unakuja na anaambia kwamba bwana Rashid, bwana nisaidie na gari yako bwana nini.
Yaani kumpata Nancy ni ushenzi.
Bana wewe si wa kwanza mwa mwisho.
Ni kweli wazaliwa.
Malkia wengi walipatikana ikaisha.
Aha.
Hakuna chochote ambacho ina mwisho bwana. Wewe iweke kama jambo la kawaida tu.
Naam.
Unaona, ukiwa na furaha zaidi na kuambia kwamba mambo yanakuja yanalipuka. Kwa sasa ukienda kwa nyumba yako unajisahau, unaona.
Unajisahau.
Ukiwa kwa nyumba mke wako anakuangalia hivi, unaona kwamba dharau. Ukiuliza kama utoka wapi? Wewe tangu lini wewe unaweza kunichunga wewe? Angalia unaongelesha nani? Atashtuka sema kwamba mbona anakuwa mkali. Na mara nyingi namuuliza na ananiambia kwamba babe naja niko katika jam na nini. Sasa amekuwa mkali kulikoni? Anaanza kusema wacha nianze sasa. Anza sasa kuchunguza sasa.
Uchunguzi.
Unaona? Sasa wewe kesho yake unatoka tu ghafla bin fu. Nancy amekupatia date Jumamosi tunakutana wapi? Unipeleke wapi? Naivasha Mombasa wapi?
Jumamosi, Jumapili.
Wewe hata uombi ruksa, ushatoka hizo nguo niwekee hapo. Nini na nini? Sasa unaona Nancy zaidi ya mkeo. Unaona? Anauliza babe unaenda wapi?
Kazi.
Wewe usiniulize, wewe unakula nini unakosa hapa? Mimi naenda kazi kutafutia.
Hata saa ingine uagwi, hakuna kukuaga.
Hata saa zingine hakuna kumwaga. Wewe gari ndio brrr, umeenda.
Unaenda.
Yani sasa wewe una ile penzi ya kitoto ya kiushenzi ya kiujinga, yani umekuwa mwendazimu kwa penzi. Sababu sasa umesahau yule. Hapo sasa unajua mkeo ataona kwamba huyu anasema tu mara moja huyu anadanga. Na wa siku hizi unadanga kule pia natoka, unatoka pia natoka nenda kudanga.
Anadamu na hata wanaambia
Ngoma draw.
Draw, goal goal.
game draw.
Sasa wewe ukija hivi sasa wewe utafanyeje? Wa zamani wangevumilia, aende kwa pastor aseme niombe, mapepo yamejaa kwa nyumba yangu, mume wangu ameologwa, niombe. Lakini wa siku hizi aya mjomba.
Maombi tunaomba tu chakula.
Lakini Nancy, kuna jambo linajitokeza. Unajua tufanye yote tunayofanya, lakini mwisho wa kwisha turudi katika vitabu vya dini.
Naam.
Kwa sababu dini ndiyo mwongozo wa maisha yetu sote. Mimi nitarejelea kwa mara nyingine tena, mimi ni Muislamu na si kwamba ati niko perfect, niko hivi, hapana. Kuna mahali nateleza, na mwanadamu kuteleza ni kawaida, hakuna aliye kamili
Wewe ni kawaida.
Mwenyezi Mungu peke yake.
peke yake.
Peke yake.
Lakini katika mafunzo yetu ya dini tunaambiwa kwamba Nancy, kila mmoja ni mchunga na atakwenda kuulizwa kwa alichokichunga.
Kweli.
So jirani yangu nisikuchunge. Moja, sawa.
Angalia yako.
Pili, bado dini inatuambia unapoona jambo baya unafaa ulikabili kwa mkono.
Aha.
Kama huwezi kulikabili kwa mkono, likabili kwa mdomo. Kama huwezi kulikabili kwa mdomo, basi lichukie. Lakini huku kuchukia ni imani dhaifu. Sawa?
Mhm.
Mimi naona shamba la Abdalla lalimwa na watu ambao sio
Mhm.
Si wakulima.
la pali. Sijui baba ni mkulima, mama ni mzabibu. La paliliwa Nancy na watu ambao si wajui.
Mhm.
Ukae.
Nazoea kwamba ili shamba la Abdalla akilima huwa Abdalla mwenyewe, na kukitokea huwa mahindi, lakini wankujalima wengine naona mizabibu, alafu mwasema ntulie.
Ni Abdalla mwenyewe. Maharagwe.
Ah, mama.
Utatulia.
Anajua hapo kuna tatizo.
Penzi ni glass.
Ndio.
Ikianguka ikivunjika haiokoteki tena.
Toba
Penzi ni maji, akimwagika hazoleki.
hayazoleki.
Lakini hapo kuna penzi gani kama kuna watu wengine ambao wanakuja kusaidia kulima?
Penzi sasa hapo ndio unaambiwa kila leo mduara ni kitu muhimu sana.
Ndio.
Naam.
Ule alitoa hichi kipindi akaita mduara, nampa pongezi.
Ndio.
Kitu chochote ambacho mnakaa chini wewe na mke wako mshajuana, ndio Nancy, lakini unajua ukishaingia ndani ama ukishakuwa na mazoea na mtu, mshachanganya damu ikawa kitu kimoja, mnakuwa na mapenzi mengine tofauti, si kama yale ya kawaida.
Naam.
Ndio, ndio.
Mapenzi tofauti. Wewe zamani ulikuwa Abdalla hata akichelewa anakuja kwambia, ah, leo nilichelewa kidogo baby, lakini mshaingizana ndani ya nyumba, mshachanganya damu, inakuwa tofauti. Hata utasahau kama iko siku moja ulimwambia Abdalla, leo umekuja nyumbani mapema, kwani wewe una marafiki utembee.
Naam.
Linavyo vile mnavyokuwa ndivyo penzi nalo linakuwa.
Ndio.
Kwa hivyo ili penzi ni la kuchunga. Mkikaa katika mduara, Abdalla, mumekaa, tambia mke wangu, tumekaa miaka, miezi, siku fulani, unaona kuna mabadiliko yote katika mimi kwa ubinafsi wangu, naanza mimi mwenyewe na mabadiliko kwako, na tufungue roho na tuongee, ndio tujenge hii ndoa yetu idumu na iwe ngumu kama jiwe, mtu yote asiharibu, si wazazi, si marafiki, si majirani. Pale mtakuwa mmepatiana space ya kuongea undani wenyu. Na wewe mwanamke, mwanaume jifungue. Wanaume mara nyingi hawajifungui kama Rashid wasikia, yeye atakaone tu akaseme, lakini hataki kujua ni nini kimefanya huyu akatoka, ni nini. Jiulize we, unaona shopping anafanyiwa, kama ni gari iko, kama ni kulala vizuri analala, watoto wanaenda shule vizuri, ni nini sababu nini? Kwani huyu ni mwendawazimu atoke tu afanye hivyo vituko aletane? Kwa hivyo kuna kasoro. Unakaa chini unamwambia mke wako, kuwa na uhuru na mimi, kama kuna mapungufu kwangu ya kukulea, ya kukulisha, ya mapenzi, ya pendo letu la ndoa, nieleze ndio nijirekebishe. Na unapata hizi ndoa nyingi si rahisi watu kukaa chini wakafikishana mpaka hapo kuambiana.
Ndio.
Na sasa ndio inaleta mpaka hawa majirani wengine wanaingizwa kwa kwenda kuchunguza ni nini kinaendelea katika hii boma, mbona kunaletana, na wataki kujua suluhisho ni nini. Kwa hivyo mkiwa unampatia mke wako nafasi ya wazungumze na wewe una mazungumzo, ile ndoa haitakuwa ya mtu kuingia kuleta kwa sababu mtakuwa yote mumeyatoa kwenye moyo zenu, mumeyazungumza, ukajua mume wangu ni mpungufu mahali fulani, wacha leo amejifungua nimweleze na mimi kuko hivi kuko hivi. Na mimi mke namwambia mume wangu, mimi siwezi relay ile unaokwenda unakwenda kuliko uwezo wangu wa kinguvu, uwezo wangu wa pumzi wa nini. Pale mtakaa chini mwambiane na mtajenga ile ndoa, hakutakuwa na sokomoko nyingi. Lakini kusema ati jirani achunguzage huku ndani kuna nini, hapo hakuna.
Basi maskini mama hata sichunguzi mwenyewe tu vile natoka zangu kudzacha,
Unaona watu
Unachunguza
naingia kwangu nyumbani
wakiingia.
kwa nini wewe uliangalia?
nilale. Sasa sina macho.
Si ni jirani?
Macho hayana pazia.
Si ndio?
Na ni jirani.
Ndio tunaambiwa katika dini, umesema vizuri, macho ni fitna. Macho ndio yatafanya tufanye madhambi. Hata wewe kutizama tayari ushaandikiwa madhambi kwenye vitabu vyetu vimesema. Ujazini na Nancy nimemtamani lo, ule nimempe, tayari umezini kwa sababu ya macho.
Lakini yeye ni mtu ameona yule jamaa akiingia kwa Abdalla.
Aehe. Sasa ndio sisi kwa dini tunaambiwa unapotembea mara nyingi tazama chini, usijikwae, usijikwae. Sasa Abdalla useme hivyo, ndio sasa inakuja ikawa utaangalia pale, utamkosoa mke wako sana, Kwa sababu unavyoangalia, kwa mfano ukutane na Nancy, Nancy mrembo kumshinda mke wangu, huyu mimi lazima, huyu lazima. Aya, mke wako naye akikaa aone Abdalla kila leo aja na Rashid, Rashid mnyenyekevu, labda anajua kuzungumza, anajua tukiwa na mke wake anamlea mke wake kwa maneno yale anamuita, majina yale anamuita, mpenzi wangu, kuja hapa karibu niambie kuna nini, friend,
Anamuita best friend, unique friend.
kila kitu namuita mamangu, wewe ndio roho yangu, ngalia hii. Abdalla nani kuita wewe kuja hapa, sijui fanya, unangoja yawe, hayawezi kuwa, kwa sababu penzi pia lina tofauti. Huyu mwenye kuona hivyo atamtaka tayari Rashid, atasema ule ajua kubembeleza huko, atakwenda atakwenda tu.
Watu wanapenda vitu vizuri.
Kwa hivyo mara nyingi ndio unaambiwa nyumba yenye mke, nyumba yenye mume haitajiki marafiki kwa wingi.
Muishi peke yenu tu.
Mnaishi lakini mnapima, inakuwa standard. Urafiki, Waswahili wanasema urafiki uwe na mpaka, na unasema pia urafiki kiushiriki.
Uwe na mipaka. Uwe na mipaka. Mama, hiyo imenipita.
Urafiki ukiushiriki unabomoa. Urafiki ukiuweka mbele ndani ya nyumba yako utakutoa makosa. Saa ingine hata unakuja na rafiki anakusema, we Rashidi, na wewe unapata mshahara mkubwa, kativi yako ndio unamwekea bibi yako. Tayari unajua ni penzi kwako anaharibu. Mi mama kwangu mletee kitu kama hii. Bibi wangu hawezi kubali.
Hizo ni stori za jaba mama.
Si za jaba, za marafiki wapo. Kwanza wewe wasione umeoa, umeendelea, umeoa, umepata mume mwenye maono, aone mwenda mbele, hamna hizo TV hamna, lakini kila leo akija kwenyu mna furaha, mnacheka, unaona bibi yako ananenepa, wa huyu ana kila kitu, kila siku ananywea.
Nanuna.
Hana raha na nini. Hakuna ndoa isiyokuwa na kasoro ambapo utakaribisha marafiki. Pia ndugu zako unawaambia wape limit. Umeoa, umetoka kule, uje ujijenge kibinafsi kwa ndoa yako. Unapowaleta wale marafiki, labda dadako apendelei wewe umemuoa huyo, ataanza kuambia bibi gani wewe umemuoa, na kumbe huyo ndio bibi right ule ulichagua.
Ni ukweli.
Kwa hivyo anabomoa, sio waume peke yake twende ati kuzini nini, pia familia zinaharibu ndoa. Kila leo wewe mume wako akiwa yuko, dadako anatembea, mbona aje saa ile kakake yuko? Akija acha kwambie kila kitu, siku atakwambia leo kaa wifi, nitafua, nitapasi, nitafanya nini. Akimaliza tu akikaa na kakake amwambia, nimekuja kwako nikakuta kuchafu, nimefua mimi, nimepiga deki, nimepasa. Sasa kukuambia wewe, anakuambia kwenyeje? Sikubomoa.
Mama, kidogo tuangalie jumbe mbili tatu.
Kwenye Facebook.
Naona muda unazidi kuyoyoma kimpango. Saa 2 dakika 34. 2 Alpha kwenye ukurasa wetu wa Facebook anasema, utakosaje kuleta fujo? As a man, there is no point in life that I entertain someone akikuja kwangu kukutana na mke wangu. Hiyo ndoa heri iishe tu. Kama aliona niko na makosa ama simtoshelezei, she should tell me first, si kuleta mtu kwangu. Anthony Kapchanga anasema sitaki jirani yangu akufe na hiyo avieta. Nitamwambia kuna fundi wa stima huwa anajenga huku kwako. Alright, kuna mmoja anaitwa Mayaka Evans anasema haikuhusu hata kidogo, kwani kuingiza wanaume kuna shida gani? Anaweza kuwa ni in-law, uncle ama bra bra. Sasa huyu umesema alikuwa anafikiri ataka kusema bla bla, akasema bra bra, si ni kitu chengine?
Ni sister hiyo amesema.
Oh, sister yake. Okay. Lakini jirani mwema akiona shamba limeota magugu atakusaidia kupalilia. Nancy, kwako.
Kuna Steven Jeru Kamunda ambaye anasema tafuta mbinu mweleze tu juu hii ndio imeleta uchafu kwa boma na tabia mbovu za watoto ni hayo ya kutojali kama majirani. Na lakini unajua Nairobi kama yale majengo ambayo tunaishi, saa zingine hivi vyumba ni Airbnb. Sasa kila wakati kuna watu tu wa kila aina ambao wanaingia, kwa hivyo Maeneo pia wanaishi pia unaweza pata kuwa jirani ambao unaishi nao hawashughuliki na wewe, labda pia wana biashara zao ambazo tu ni ngumu. Na kuna Duncan Mukanda ambaye anasema kama unajali mwenzako mpe habari, juu utakuwa ukidhani yako ndani ya ndoa kumbe hamna.
Uko nje.
Na Benjamin Musyoka anasema mahindi huyo achana naye. Kuna Willy Nili ambaye anasema jambo usilolijua ni sawa na unasikia kwa giza, wewe utakuwa unasafisha nyumba ya jirani ingali yako ni chafu. Safisha kwako mwanzo ndio umjali jirani yako. Na kuna Esther Kagea ambaye anasema kila mtu afagie kwake, usiende kufagia kwa wengine ama kupalilia magugu ya jirani.
Naam, fagia kwa mwingine. Jirani. Naam.
Rashid.
Kuna mmoja hapa anaitwa kuna mmoja anaitwa Duncan Mukanda anasema kama unajali mwenzako mpe habari juu utakuwa akidhani yako ndani ya ndoa kumbe yuko nje. Mwingine hapa anaitwa Inveta Keith anasema men for men. Usiache. Kuna mmoja akuuliza hiyo limbwata naweza ipata vipi? Haya, fundi wa limbwata waulize. Mwingine hapa anaitwa Kelvin, anaitwa Gibson Nyamwea anasema hawa ya kuhusu kamwe. Okay, mimi tu nika kitu kadogo na nitajifanya kipofu. Haya, maoni yenu aendeleeni kuyatuma kwenye ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1 TV, tutakuwa tunasoma kadiri tunavyoendelea. Kwako Nancy.
Sijui kama ulikuwa umesoma ya Alfred Lang'ata ambaye alisema kama jirani nitahakikisha kila mmoja ametoa kitu kidogo ili nimwambie ama nimfiche na sio tafadhali. Huu ndio nyumba kumi huyu Lang'ata. Na tukisonga mbele ni kuja kwako tena Abdalla.
Naam.
Bi Maliwaza amesema kuwa tunapaswa kutembea tukiwa tumeangalia chini, tusione nani anakuja kwa jirani, tushughulikie mambo ya
Chini.
Yako tengeza kwako.
kwetu. Unakubaliana naye?
Ndio. Ndio kabisa, kwa sababu unajua kwa hii dunia, wacha tu nikwambie ukweli, watu wote wako mbioni. Watu wote wako mbioni.
Mambo ni mengi.
Watu wanashindana.
Mambo ni mengi.
Unaona, kwa njia ya kifamilia, njia ya maendeleo, njia ya nini. Ukiona kwamba mwenzako amepiga hatua kukushinda, usimuonee gere.
Ni kweli.
Wewe mwenyewe jaribu kuuliza nitafanya vipi ili niwe zaidi yake.
Urekebishe kwako.
Yeah.
Naam.
Unaona? Sasa wakati ambapo unaoa, usipopata mafunzo kamili ya ndoa, nakwambia kwamba kutakuwa hivyo. Hata mwingine utakutana naye anakuambia kwamba bana, ndio nimetoka sasa hivi, wewe umeingia, anasahau wewe ni mwenye nyumba. Unaona? Itatendeka. Jambo la msingi kama mwanamume, kaa chini mwanzo ujiulize ya kwamba nini maana ya ndoa kabla uoe. Na kama wazazi inafaa wajue kwamba ukiwa na mtoto wa kiume, wewe mwenyewe anza kumtengenezea msingi ya kindoa.
Aha.
Kwa hiyo mshike mkono angali mchanga, mfundishe maana ya ndoa wakati ambapo sasa tabalehe, ajue ya kwamba nikioa mimi nafaa pale niwe ni simba.
Ukweli.
Maanake najua vizuri ya kwamba mke ambaye anajua kwamba ako na mme simba hawezi dhubutu kuleta mwanaume mwingine kwa hiyo nyumba.
Aha. Aha.
Hawezi. Hata kidanga anaweza danga mbali, anaweza danga US, adange kule, lakini katika bara la Afrika hawezi.
Hawezi.
Anajua kwamba hakijua huyu maneno atakuwa
Afrika.
Stella
tete, hawezi. Atakuwa kama Stella
Kama Stella.
aende kabisa na Mjapani.
kabisa kuje na Mjapani.
Lakini sio hapa.
Hii area.
Mwanaume ambaye amepikwa kaiva hawezi, huwezi ukafanya kitu kama hicho. Sio kwamba mwanaume ni fujo, ni vita, nini na nini.
Aha.
Mwanaume amefunzwa jinsi ya kuchunga mke. Mwanaume amefunzwa jinsi ya kupenda mke. Unaona? Hata wewe mwanaume ukiwa na nyumba ndogo, anajua kwamba labda hao wanamwekea, tusidhani kama ni ukweli. Unaona? Hawezi akadanga, nakwambia ukweli. Ukimpenda wewe, vile Rashid amesema, wewe mwita majina mazuri, zidisha hata na kumwimbia. Hata kama una sauti kama ya chura kama ya kwangu, wewe muimbie tu. Yeye sauti ya chura atasikia maneno, afurahie. Shairi, mtungie shairi mtoto wenyewe, atafurahia. Hapo ni vigumu alete. Kwa sababu gani? Mke ni mtu ambaye akipenda uangalie sehemu moja. Kabla aruke kwenda kwingine, anaangalia sehemu moja.
Aha.
Lakini ukiona kwamba yule ambaye anarukaruka, basi yuko kwa biashara, ako kwa ndoa, huyo sio mke, huyo anafanya biashara. Kwa hiyo ni Ngumu sana. Kwa hiyo kama wewe jirani ukiona kwamba huyu analeta anawabadilisha kwa hii nyumba, huyu sio mke, huyu ni kunguru.
Yuko biashara.
Yako kwa biashara huyo.
Na kunguru siku zote afugiki.
Afuguki, huwezi kafuga kunguru.
Afugiki.
Hata
Na hapo wamekosa jambo moja, mduara.
amekosa mduara. Sasa hapo ndio kitu jambo la maana. Wewe mwanamume, wewe mume ambaye unatoka unaenda kila mara unapotea, nyumba yako umewachia nani?
Ukweli.
Hapo ukiacha wazi kuna mtu atakuja izibe.
Jiulize, utasaidiwa.
Unaona? Utasaidiwa sasa hapo. Kwa hiyo usisubiri watu wakuja kukuletea maneno. Maanake mke wa kudanga hata ukiona yeye, wewe mwenyewe utajua huyu mke wangu roho yake ishatoka kwangu. Hata kama dangi kuna kitu ameona. Maanake ataanza mke mwenyewe ataanza kukuambia, wewe siku hizi unipendi. Anarusha tu maneno maneno. Unajua kwamba hapo kulikoni? Zuia kabla. Maanake ikiendelea sana mwenzako atakaa kwa kiti chako, utasema nini? Wewe siku hizi unipendi. Ukiitisha chakula anakurushia, ndio hiyo. Ukimuuliza sijanawa, yaani unayo sinki iko pale.
Naam.
Lakini kama wewe umemweka vizuri kama malkia wako, akija jamani, maji ya moto ashachemsha, anakunawisha mwenyewe, akupanguza mikono. Kuna vitu vingi huwezi kumfunza, huwezi kumwambia. Maanake anafanya kwa mapenzi, kwa sababu anatii. Mke kazi yake ni kutii. Sasa wewe wale majirani kuja kuambia maneno ambazo hazifai, hawatapata kazi. Hawatapata kazi, kazi hapo hamna, umeziba.
Watapata jibu.
Kwa hivyo ni vizuri kujielewa kama mume na vizuri kujielewa kama mke, ili tuepushane na masuala kama haya. Maanake masuala kama haya kwa kusema kweli inaharibu, na hata Mungu mwenyewe afurahi, kwa sababu ndoa ni taasisi ya Mwenyezi Mungu alianzisha. Wakati ambapo inaharibika hivi, hata Mungu mwenyewe afurahi.
Aha.
Naam.
Bi Maliwaza, umesema kuwa wanaume ndio wanasababisha wanawake kuweza kuwaleta wanaume wengine kwenye nyumba.
Ni kweli ni wanaume. Abdalla Simona amekubali makosa yenu, hamjatimiza wajibu wenu na hamtaki kukaa chini useme.
Makosa yetu ni yapi? Hakuna mshahara
Wewe unakunywa maji kama ya kutoa kiu, utaanywa nini?
Unatafuta juice.
Unatafuta juisi.
ama madafu.
Ndio Waswahili wanakwambia usilalie mlango wazi nyumba ya mwenzio.
Madafu.
Wewe ng'ang'ana, kwa sababu wewe utajiuliza wewe ni nini. Kila kitu unasema ni mduara. Kila kitu nyumba ukishaolewa ni kukaa chini kuelezana mapungufu yako na vile unataka, na kama mwenzako hendi laini ile wewe unataka. Munaambiana pale, wakusikia atasikia, na ule hatasikia utajua hapa kweli sina mke. Kila leo hata utamkumbusha, tunakaa chini tunaongea ABCD, mbona wewe unatoka tena unakwenda kwa 1 2 3? Kwa hivyo nyumba ni 1 + 1 ni 2, na 2 ni wewe na mimi. Kwa hivyo ni jambo la kuchukuliwa umuhimu sana. Wanaume wengine wanadhiaka sana, wakishajua tu mwanamke amekupenda, amekupenda, amekupenda Nancy, amekupenda, ukajua kabisa huyu ananipenda, hezi lala bila kusikia simu yangu, hezi lala bila kuniona, hezi kula bila kuniona. Sasa unaona anakuwa na kibri, hiyo kibri yake sasa anakufanya we kaa hapo, huwezi enda pahali, si umempenda, mwisho yako yote ni kwake.
Ukweli.
Sasa yeye anakupeleka kama remote vile yeye mwenyewe anataka. Utakwenda, lakini pia penzi likichokozwa sana linakuwa na doa, na doa yake hata wewe utaanza kuruka nje, alivyosema Abdalla, utaruka nje, na baadaye sasa ukija kutia fahamu ni too late.
Mama amesema
It's too late.
Too late.
tuleti, kwa hiyo unaweza pangisha hapo, sio?
Sio kupangisha.
Sema tuleti.
Ah, kuchelewa, utakuwa ushachelewa.
Too late. Oh, kuchelewa.
Na utakuwa umechelewa sasa. Kwa sababu ya nini? Unakuja sasa ndio unapenda, unasema katika wanawake wote wale ndiona ule alikuwa nafaa, ule ndiye alikuwa awe mke wangu. Lakini sasa hiyo umechelewa, kwa sababu naye ashapata mwingine, labda akamziba mapengo yote yale wewe ulikuwa hujaziba. Unangoja urudi nini? Ndio unaona wengine unasikia huyu hajaoa miaka hii yote hajaoa, tangu amwache ule mke mwingine hataki, kila mtu akukimbia kwa sababu ona mbona huyu kwa ule ametulia na kwako alikuwa atulia. Kwa hivyo muwe mnajiweka uwazi kuambia wamama vile mnasikia, mwambie wake zenyu vile mnasikia, mwambie magirlfriend zenyu vile mnasikia na vile mnahisi, mwambie washikaji wenyu vile mnasikia, ambapo mkikaa mtengeze penzi la
Ni ukweli.
Kuna mmoja hapa anasema Mama Maliwaza anaongea pointi nzito sana.
sawa.
Today she is extremely right.
Aha.
Apewe soda ya anjari.
Ndio hiyo.
Utamnunulia wewe.
Ile soda anjari.
Sijui soda gani. Labda Abala atatusaidia.
La, Abdalla,
Naam.
Abdalla.
ya anjari ni gani?
Anjari ama tobwa.
Wamsikia?
Ama tobwa. Ule tobwa ukunywe.
Abdalla.
Naam.
Bi Maliwaza anasema kuwa ni vizuri wanawake waweze kuambiwa, mwanamume aweze kumwelezea mwanamke vile anampenda na nini, lakini unapata kuwa kuna wanawake ambao wakiambiwa sana vile wanapendwa pia wanakuwa bado na
Kichwa
Wanafurwa na
kiburi.
ngumu
vichwa.
Hakuna kitu mwanamke anapenda kama penzi.
mwanamke kama kupendwa.
Kupendwa kwa mwanamke awe hata na miaka 90.
Abdalla, unakula nini?
Mimi nakunywa tobwa.
Utakunywa tobwa.
So
Umepewa pata.
Asante.
umnunulie mkombero.
Sasa unaona mwanamke wanapenda kushindana. Kwa mfano, wewe mali umekaa unashtukia tu kwamba mtu ametuma hapo kifurushi, hapo ni maua, hapo ni chocolate nini na nini. Unajua utaibeba kwa kichwa wazi wazi kutoka langoni hadi hapa. Unaona?
Watu waone ni kweli.
Waone. Waona? Sasa utakuta kwamba wenzako wataona hivyo sababu kwamba mbona mimi sifanyiwi hivi nini? Yaani wanawake ni watu waliumbwa kwa jinsi ya namna hiyo, wako na hiyo hulka ya
Naam.
Tamaa.
kwamba mwenzangu amefanyiwa mapenzi, mbona mimi sipendwi? Mapenzi ni kupatiwa nyinyi, naye nyinyi huwa hamna mapenzi, nyinyi mnakutii. Sasa ukiona pale atatii kwa njia ambapo utaona kwamba huyu mke wangu ananipenda.
Ah.
Hakupendi, anatii kwa sababu wewe ndio ulimuonyesha mapenzi ya kwanza.
Unamtimizia.
Anakutumia zile kitu unataka.
Aha.
Hata unaweza kumfanya awe kama mjinga. Anaweza tena kutoka kwao. Usiku wa manane na anakutafuta kwa sababu unampenda. Sasa kwamba kitu kingine, hiyo penzi peke yake inafanya mwanamke anasikia raha tararira,
Starari.
Tararira.
anaona kwamba mimi jamani ni mfika na apendwa. Wengi hata ukutana nao kwa barabara unapata kwamba anatabasamu peke yake, anajiongelesha, huwa anakumbuka mwanamke. Hata ukiandikia mjumbe mfupi nzuri, siku hizi imekuja rununu hizi, afuti kama ni nzuri anaiangalia
Anabaki tu nayo.
Abdalla sema tena.
Ah.
anaangalia hiyo kwamba mashallah huyu kijana wapi?
Yajifanya yuangalia chini kumbe.
Eleka chini. Ndio. Unapiga tabasamu, bonge la tabasamu peke yake. Lakini sisi hata saa zingine tuwasahau, hata saa zingine jina unamsahau jina lake, aitwa nani jamani yule?
Ah.
Hata unasahau kumkumbuka.
Mwanaume.
Simu tu Rashid, munasahau.
Ndio maana mnawaita babe kwa sababu mmesahau.
Sasa inafaa si ndio watu wasahau vitu vingi sana. Tuna mambo mengi ya kukimbiza. Unaona?
Ah.
Sasa inafaa tujikumbushe kila mara ya kwamba inafaa nifanye hivi kwa huyu mtoto wa kike. Na hiyo ndio maana yake huwa mnapata kwamba huyu na mwingine, kwa sababu unapata kwamba zile vitu nilikuwa nakufanyia sasa nasahau. Unaona?
Ah.
Kuna mwingine anaipata mali. Ndio maana unaona mna uchungu sana wakati ambapo unaona hizi vitu uzipati, unajua vizuri moja kwa moja kuna mwingine anazipata mahali fulani.
Kuna mwingine.
Ndio maana unakasirika, unataka unatoa makucha, unasema kwamba huyo wewe siku moja takuuma wewe, nitakung'ata wewe.
Naam. Compare.
Lakini penzi rudi.
Mm.
Sasa sisi nadhani tuwapenda tu ile kitu inaitwa kuheshimiwa. Unaona?
Mhm.
Hiyo peke yake. Kama ukimheshimu mwanaume, naona kwamba basi mimi mfalme.
Mhm.
Maana sisi tulizaliwa na kofia ya ufalme kwa kichwa.
Ya
Hiyo
Mhm.
kujipenda.
usijaribu kutoa. Ukimheshimu mmeo, ukimheshimu mpenzio, dunia mzima utapata.
Ukweli.
Atakupa.
Naam, Bi Maliwaza, ama tukuje kwanza kwa Rashid.
Naam.
Naam.
Abdalla hapa amesema hoja, akasema kuwa wanawake wakipendwa wanasahau kila kitu. Na wewe ulikuwa umesema mara ya kwanza hapo niliposema wanakuwa na kiburi, ulikuwa umekubaliana kuwa wanawake wanapata kiburi wakati ambapo wanapendwa.
Okay, iko mara mbili. Unajua mapenzi is a two way traffic, eh?
Mhm.
Nyege nkunyegezana shakumsisi matusi, sio?
Naam.
Mhm.
Mimi nifanye hivyo ufanye hivi. Lakini sasa wanafurwa vichwa wakati ambapo anahisi kwamba Wewe asilimia kubwa umeiweka kwake, of which ni sawa, ni mwenzako, lakini pia hizi asilimia wakati mwingine nikikupatia 80 nipe 20. Si kwamba ati mimi nakupa 90.
Wewe
Hakwendi hivyo, hakwendi hivyo, hakwendi hivyo.
Wewe nipatia 5%, unaona? Yaani sasa ni asilimia yote nikupe wewe, wanipa ni?
16%
Ah, kwani VAT?
Nancy, umesikia swali ameuliza?
kama ushuru.
Kwani VAT?
Ati
Okay, wataka asilimia yote nikupe wewe, wanipa ni?
hiyo jaza mwenyewe, kwa sababu hakuna kile utakosa.
Ebwe, halo.
Nancy, mwanamke si pesa, mwanamke si utajiri, mwanamke sio mali, mwanamke sio gari, mwanamke hata watoto wanakubali tu juu anakuja. Mwanamke ni penzi. Ukimpenda hata ale sukuma wiki humtoi kwa hiyo nyumba. Nyinyi kaangeni kuku zenyu hapo atamfanye nini, lakini kwake habanduki.
Lakini ni kweli Nancy, nitakubaliana na Abdalla, mwanamke ukimpenda vile unavyotaka inakuwa tu kama remote unamcontrol wewe. Na by the way, watu hawajui siri. Mwanamke hata si mambo mengi. Very simple things.
Yeah.
Mpe tu maneno matamu.
Mpe mapenzi hapo sasa.
Hata kidude kidogo cha shilingi 5 mpe, waona?
Si mashamba.
Mashamba watakaolima kina nani?
Watu wanayawacha, wacha migongo impinda, watu wanawacha, watu wanawacha hata magari
Migongo impinda Nancy. Huyu Abdalla za kulima, hebu muangalie wewe.
Ni ukweli.
Nancy. Ukajiuliza ule kwa nini ametoka kwa nyumba yake? Kuna magari, kuna kila kitu, kwa sababu hakuna penzi.
Ukweli.
Penzi peke yake, penzi. Mpende tu mtoto wa kike basi,
Wewe hujaona mwanamke amenunuliwa gari, wewe umetoa mamilioni yako umenunulia gari, alafu kisha baadaye gari ikapata hitilafu kidogo tu kwa barabara.
hata ifaidi.
Jamaa mmoja amevaa dala akamsaidia kusukuma gari, jamaa akasukuma hadi kwa petrol station, akafungua boneti, akaanza kuunganisha unganisha, bana amekusahau sasa napenda huyu ambaye amemsukumia gari. Unaona? Maana yake wewe ulinunua.
Na wewe ndio ulinunua.
Sababu wewe umemnunulia kwa nini, kwa dharau, lakini huyu jamaa amemsukumia kwa mapenzi. Akamwambia mama pole jamani, wacha nisukume, wacha nikuitie mwenzangu akutengenezee, ama anashika shika ni pale mama tunyaya gari na nguruma. Anapenda huyo jamaa anakuacha wewe mnunuzi.
Ni kweli.
Na mtazamaji, bila shaka shukran kwa kutazama hii leo. Mada yetu ilikuwa moto sana. Ikiwa utamwona mwanamume akikuja kwa mke wa jirani yako, utapiga simu ama utaweka kamera kama Rashid? Utamletea wanahabari. Na mtazamaji, shukran sana kwa kuweza hata kuchangia mada yetu kwenye mtandao wa Facebook. Wiki ijayo tutakuwa papa hapa tukiendelea na Mduara Maliwaza, tukijadili masuala tofauti yanayoathiri jamii. Wacha tu waweze kutuaga. Nianze nawe Rashid.
Hii ni KBC Channel 1. Leo saa 10 kuna Kenya na Burundi, lakini ukicheza vibaya mimi najasema matokeo.
Bi Maliwaza, tuage.
Mimi ningependa tu watu wakae kwa mduara na wanaume watupende. Sisi tunataka kupendwa tu peke yake. Mengine utajiri nini vitajileta vyenyewe.
Abdalla, maliza.
Safi, nashukuru sana jamani kwa wote ambao wameshiriki, wapigaji picha, kila mtu. Mungu awasaidie na Mungu awalinde. Asante.
Bila shaka mtazamaji, tukutane wiki ijayo. Naitwa Nancy Onyancha.